KANITONGOZEE.
Wewe hapo unafanya nini? Naongea na wewe hapo unafanya nini? Naongea na yeye afu unarusha vijiwe. Haya twende. Inuka hapo. Wewe, mbona upo kimya? Naongea na wewe maana njia nzima nakuongelesha mwenzangu hata unijibu wala nini. Kwa sababu gani? Una shida?
Wewe kwani unaona kuna shida?
Nakuona una shida ndio maana nakuuliza, maana tunaona upo kimya muda wote.
Sina shida yoyote. Ni wewe tu unavyoona. Ila ningekuwa na shida nisingeshindwa kukuambia dada.
Mdogo wangu, sijakuzoea hivyo, maana nimekuzoea ukiwa unacheka.
Nishakwambia dadangu sina shida. Ningekuwa na shida mimi ningekwambia.
Sawa, kama una shida basi changamka, mimi roho yangu labda itafurahi, maana unavyokaa kimya unanipa hofu.
Achana na mimi bwana.
Hem, njoo. Njoo nikuulize.
Na uniambie kitu cha maana sasa.
Nini mbona jeuri sana? Unajivunia nini labda? Mimi si dada yako lakini.
Unanichelewesha, unanichelewesha ujue.
Ndio utulie nikwambie sasa. Hivi kwa nini mdogo wangu wewe hufanyi kazi? Eh? Naongea na wewe maana wewe tu hapo unaamka sikuelewi, mara unakaa kule njiani, yani hata ueleweki maisha yako yanaenda vipi. Wewe unafikiri utaishije hivi? Naongea na wewe, mbona upo kimya? Naongea na wewe. Kwani unavyoongea na wewe usikii au dharau?
Yaani nilifikiri dadangu ni mtu mmoja wa maana sana ni ujue.
Sasa hapo mimi nimekosa labda nikukwambia.
Nitafanyaje kazi wakati sina kazi?
Una kazi, kazi itakufuataje wewe umekaa chini? Eh? Wewe umekaa hapo chini, hiyo kazi itakufuataje? Eh? Wewe. Kwa hiyo kazi unatafuta utafuta?
Kama una kingine cha kuniambia dadangu niambie, ila kuhusu kazi
Hamna. Lazima nikwambie mdogo wangu, haya maisha sasa hivi yanabadilika. Sasa unapokaa chini kila siku hapo, hiyo kazi itakufuata? Eh? Wewe kila siku unakaa tu, unachofanya hakieleweki.
tatizo vile uone jitihada zangu ninazozionyesha kutokana na mara nyingi unakuwa upo na mimi.
Labda unaweza ukaniambia unaweza ukafanya nini labda.
Mimi mtoto wa kiume dadangu, yaani mimi mtoto wa kiume, yaani kuhusu mazingira.
Hivi unasikia raha kila siku tunakula hivi? Hivi unajisikia raha?
Sio kwamba mimi napenda dadangu, yaani sio kwamba mimi naona mazingira yako kwamba mimi na like. Yaani mwenye kila kukicha ninamuomba majali, sio unajua zile kwamba ajalie mwelekeo. Yaani ipo siku dadangu mwenyewe utaenjoy. Ipo siku.
Sasa nitaenjoy vipi na wewe umekaa hapa?
Bora Bosi, mimi nakuelekeza wanawake kibao. Tatizo lako wewe sijui haupo serious sijui nini wanawake hivi.
Sio kwamba sipo serious.
Eh.
Wewe nimekupa kazi nitafutie wanawake. Mimi simekwambia nitafutie, kama ni hela ipo. Hela kutumia ipo, wewe tufanya kazi. Lakini sasa nashangaa mwenzangu nimekupa kazi mpaka sasa hivi yani hakuna hata chochote ulichokifanya.
Hapo kwenye hela. Wewe. Wewe. Njoo hapa.
Mimi ama kuna mtu mwingine ambaye mnamuita?
Vipi mimi na wewe nani mwenye majibu ya hoja? Maana kaa na dharau kweli yule kijana.
Sasa wewe na yule unafikiri wote si ndio wale wale tu mabwabwa, akili zao zinafanana.
Mimi sina akili tena.
Poa nyie. Shafika, mlikuwa mnasemaje? Eh, wazee. Shafika, mlikuwa mnasemaje?
Oya, mwelekeze huyu. Mbona anaongeongea sana?
Oya, bosi anatafuta mwanamke mwanangu. Hela ipo, hela ipo. Anatafuta mwanamke. Hela ipo. Pita.
Kwa hiyo wewe unaniona mimi dalali au vipi?
Hamna, sio dalali. Ila kama unajua vizuri kwa mtaani.
Sasa kwa hiyo uko unamaanisha nini kama mimi sio dalali?
Mimi namaanisha wewe kama yupo wewe na nini basi tumtengenezee boksi.
Sikia wewe, oa, si sio vitu vyetu hata kidogo, afa tupige hizo mambo. Afu mshanichanganya na hapo nilipo wewe. Usichukulie poa mjue. Yaani siku nyingine kama hamna issue za maana, oa msinisimamishe. Msi nini?
Oh, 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 kanitongoze.
Oya, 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 oya. Oya, sasa ni 2500 hapo.
Oa, sishakwambia mzee usinifuate.
Ni 2500 ili mchango nani hapa? 2500 na Eh.
2500.
Yaani kama una 2500 hapo lete.
Hebu lete bwana.
Naomba 2500.
Vipi tayari shampa?
Mm.
Anasemaje?
Sema utafutia.
Mpaka lini?
Wewe kasema utafutia hata baadaye hapo fresh.
Alafu ndio mambo haya. Swali lilikuwa dogo mnalifanya liwe kubwa.
Jamani, na wanaanzaje kutongoza? Nauliza, nasemaje wanavyoanza kutongoza? Ajitokeze mtu angalau amepata neno moja.
Dada mambo. Samahani, naweza kuongea na mara moja? Sawa, haina shida, sitakuchelewesha. Sasa dada, na kama wiki mbili hivi nakuonaga. Nilikuwa natafuta nafasi siku ni tukutane kama hivi nikwambie jinsi ninavyojisikia kwenye moyo wangu. Dada, nimevutiwa kweli kukupenda dadangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana naweza kupata nafasi nikawa karibu yako zaidi.
Yaani hapo kunikaribia hapo sijaelewa, yaani hapa au sijaelewa vipi?
Yaani mimi kukupenda kwangu mimi sio kwamba labda yani sio nikuelezee vipi. Yaani mimi nakupenda kutoka moyoni kwangu kwamba natamani uwe karibu yangu, uwe kama at least hata kama mpenzi, afu mwisho wa siku tukawa hata mke na mume. Au dadangu upendezi kuwa na kahandsome kama mimi, kametulia paka handsome, hakana mtu, anatamani kuwa na mtu kama wewe.
Kwanza unakaa wapi?
Mimi nakaa bondeni hapa. Ukishuka na hii njia hapa kuna kibarabara kinakunja hivi. Ukikunja hapo kuna nyumba moja hivi ina vyumba kama vitatu hivi. Unapita ile nyumba, ukishapita ile nyumba kwa pembeni hivi kuna nyumba kubwa ina bati la blue. Kwa pembeni kuna gari inapaki pale. Ile gari kwanza, ile gari yangu ile. Ile gari ya kwangu. Alafu mimi nyumba yangu ni ile bati la kijani, pale pale ndio nyumbani kwangu mimi.
Kwa hiyo pale ndo kwako.
Eh, pale ndio nyumbani kwangu na ile gari ya pembeni ile ya kwangu. Funguo hizi hapo, unaona funguo hizi za kwangu hizi.
Pale kabisa ni kwako. Unaishi na nani pale kwako?
Mimi ni kama nilivyokuambia ka handsome kaliko tulia. Niko peke yangu, sina mtoto, sina mke.
Sasa mbona pale kwetu?
Nyumbani kwangu mimi, kwa nyumbani kwenu tena nyie? Labda hujanielewa vizuri. Kwenye ile bati la blue pale nyumbani kwangu pale, ile bati la njano ile jeupe ndio nyumbani kwangu mimi. Ile nyumba kubwa ina bati la blue, ina bati la njano jeupe ndio nyumbani kwangu mimi. Kwenye ile nyumba kubwa, hivi si unapitaga pale unaonaga pale.
Wewe mbona muongo sana?
E, muongo tena?
Ewe muongo.
Nyumbani kwangu mimi tena nakuwa tena muongo tena?
Ndio muongo.
Kwa nini mimi muongo?
Wewe uone kama unadanganya mwenyewe. Yaani ningejua ningetoka nimetokea kule hata nisingesimama. Umenicheleweshea muda wangu, si unaelewa?
Labda hujaelewa. Kwenye ile bati la blue pale, ile jekundu kubwa, ile nyumba kubwa.
Wewe ndio hujaelewa. Wewe ndio hujaelewa. Hujaelewa wewe. Siku nyingine ukimsimamisha mtu huyo na mambo ya maana kumsimamisha.
Sasa sikia. Ni pale pale kwenye ile bati la blue kubwa. Jekundu ile nyeupe kubwa. Mama unamkataa handsome.
Nauliza naanzaje, wanaanzaje kutongoza?
Yaani ameshindwa kuelewa bati la blue.
Nauliza nasemaje, wanavyoanza kutongoza.
Basi hata angeelewa hata la njano. Da. Ya, nyumba kubwa. Sema na mimi mwenyewe muongo mimi. Hilo bati la njano linatoka wapi? Yeah. Yule labda nisubirie mwingine hapa labda. Leo siwezi kukosa mwanamke. Hapata kwa uongo vyovyote vile siwezi kukosa mwanamke. Mimi nasubiria tena hapa. Akitokea sawa, asipotokea basi tena sitaki maisha hivyo hivyo.
Ajitokeze mtu angalau angepata neno moja, nipate mie angalau hata.
Mguu kweli umeambiwa.
Na mimi nisingekuita.
Yaani ndio hicho ambacho nachokupendaga sasa dadangu.
Ungeacha.
Jamani, na wanaanzaje, wanaanzaje kutongoza? Nauliza nasemaje, wanavyoanza kutongoza. Ajitokeze mtu angalau angepata neno moja, nipate mie angalau hata na kusema neno moja. Nauliza naanzaje, wanaanzaje kutongoza? Nauliza nasemaje, wanavyoanza kutongoza.
Dadangu una mkono.
Ha, wewe unataka mimi sile au? Ah, kula.
Mkono. Kwa saba ninavyokuambia.
Kula taratibu mpaka unaniliu.
Ah, wewe nimekwambiaje?
Taratibu sawa, kila niliuje.
Kwanza ya kuongea kama wewe umeshiba.
Ah, mbona matonge makubwa?
Nimelishwa baba.
Ndio wewe kama unanikomoa kwa mfano hivi. Sasa mimi nakula nini?
Tutakuwa na michanga. Kwa hiyo unanicheka dadangu.
Hamna, sikucheki. Kuna kitu nimekumbuka.
Mhm. Kitu gani?
Leo njiani mchana huyo mkaka muongo ipo kunidanganya eti ana magari, ana nyumba. Sasa nyumba yenyewe ambayo anaelezea si hapa kwetu. Kaniacha wote.
Unajua nini dadangu? Mimi nakupenda sana. Tena zaidi ya sana.
Kweli eh?
Katika maisha yako wewe, usije kumwamini mwanaume hata siku moja. Unaona mimi kama mimi?
Mhm.
Sijawahi kumwamini mwanamke katika maisha yangu yote.
Mm.
Unaona sasa huko nilipotoka? Nimekutana na washikaji.
Mhm.
Unaona sasa alipokuwa mabwege.
Mhm.
Eti wananiambia ho, tunatafuta mwanamke. Alikuwa na mshikaji wake, yani kwamba mshikaji kanisimamisha mimi, ananielekeza kwamba bosi wake yeye anatafuta mwanamke wa kuoa.
Mm.
Kwa hiyo kwa ananitumia mimi kama dalali.
Kwa hiyo ukawatongozea.
Ndio.
Mbona makubwa? Ngoja tuone. Kwa hiyo ukishamtongozea nakupatia
Tena hadi 5,000 nimechukua.
Kweli makubwa. Mhm. Kwa hiyo ndo unaamua vipi?
Mimi naenda kuwatongezea.
Sawa. Utajua mwenyewe.
Jamani, na wanaanzaje, wanaanzaje kutongoza? Nauliza nasemaje, wanavyoanza kutongoza. Ajitokeze mtu angalau angepata neno
Oa, bosi anatafuta mwanamke mwanangu. Hela ipo, hela ipo.
mie angalau hata na kusema neno moja.
Anatafuta mwanamke. Hela ipo.
Nauliza naanzaje, wanaanzaje kutongoza? Nauliza nasemaje, wanavyoanza kutongoza.
We mzee. Oa sister. Sikilizie kwa mbele hapa.
Ah, vipi ndugu yangu?
Kama kawa inakuwa.
Safi. Safi niambie.
Fresh kama siku.
Safi niambie.
Mara mwisho nakumbuka kuwa ulisema kuwa unahitaji mwanamke.
Mimi.
Ndio. Hivi uko serious kweli na hilo jambo?
Ah, hiyo nishasahau. Kumbe ndio tulikutana siku ile tupo na yule jamaa yule.
Aswa ndo mimi.
Ndio yule ni? Hmm?
Achana kuhusu na hilo.
Sasa yule nani yule?
Mimi swala lako naweza nikalifanikisha.
Mm.
Ila hakuna kitu ambacho kinashindikana bila pesa. Kwa natumai kuwa utakuwa unaelewa kuwa mimi namaanisha nini.
Ngoja nikutoe wasiwasi ndugu yangu. Kuhusu pesa mimi kwangu sio shida. Kikubwa tu nihakikishie. Yaani ukiwa unanihakikishia tu hilo swali na uhakika. Kwangu pesa sio shida.
Ila kikubwa unipe namba zako, mradi nipate kuwasiliana na wewe.
Haina shida. Na simu hapo nikuandikie.
Wewe andika namba yangu
Haya, nitajie za kwako.
au lete niandike.
Yaani kuhusu pesa wala ondoa shaka kabisa. Kikubwa tufanikishe ile swali nilokuambia. Ah.
Utesevu basi.
Naitwa nani?
Dole. Hauna hata chochote kitu hapo?
Ah. Kuhusu hilo sio shida. Kuhusu hilo.
Tupate hata angalau hela maji.
Ah, wala haina tatizo, haina tatizo. Hii hapa kama maji ndugu yangu.
Shukrani ndugu yangu.
Fanya kazi.
Yaani mambo ndo kama haya.
Yaani usiwaze.
Yaani kakangu.
Eh.
Yaani kesho tu swala lako yani si unajua nalikamilisha.
Basi poa, mimi nitakucheki.
Haina noma.
Haina noma.
Sister. Da, samahani bwana
Na umeniweka kweli au kuogopa?
Oh, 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 kanitongoze.
Binti, njoo kwanza. Eh, nisikilize. Wewe hiyo milioni 15 chukua. Mimi sina shida nayo tena. Mimi sina shida ya hela ndugu yangu. Naona hii biashara ishakufa. Mambo.
Poa.
Baby.
Safi.
Ndio amepita hapa nimeona kama malaika kamepita. Unaitwa nani binti?
Naitwa mama.
Mama. Sasa mama nisikilize. Mimi nimekupenda. Na nipo tayari kwa lolote kwako Mariamu. Una. Nisikilize. Wewe hiyo milioni 15 nimekwambia chukua, basi chukua yote 20. Mbona uelewi? Hebu niache bwana. Ah.
Wewe mimi na haraka zangu nasikia eh?
Ah, wananisumbua mambo ya biashara bibi. Sasa nisikize. Kama nilivyokuambia. Mimi nimetoka kukupenda na nimevutiwa na wewe.
Sio ndege na mababu.
Mariamu, piga teke fuko la pesa ujue. Unasumbua kishenzi. Oh mwanangu, sema nini na wewe? Nimekwambia sefuta lako nitakugea. Ah. Ah. Ushaniharibia mwanangu. Wewe unajua, mimi najua unanidai. Ah. Kana dai wana dunia rafiki yangu, kwa kuwa wananidai ndo nsile. Haya nikifa atakulipa nani?
Kijana vipi kijana? Unga tano kwanza hapo na wewe umelegea legea babu, umechangamka changamka hapa mjini hapa.
Yaani wewe mzee unijui sikujui, alafu unaleta maneno ya kadaa.
Sikia sikia bwana. Wewe unijui kwani sisi binadamu tumekutana hapa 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 mjini. Sasa sikia, mimi na mchongo bwana.
Kwanza ushaniletea dharau mzee, wewe unaniambia mimi nimelegea.
Mbona mkali mkali? Sikiliza, kuna mchongo mimi nataka nikupe nikushirikishe. Wewe hutaki hela babu? Wewe hutaki hela? Hapa tuko mjini hapo, unataka hela hutaki hela?
Usongee sana, niambie kuhusu mchongo.
Eh. Ah, sasa ndo maneno si ndo hayo. Sasa sikia, wewe mwenyeji wa mtaa.
Sana.
Kuna dada mmoja hivi, binti mmoja hivi anaitwa Mariamu. Dada mmoja hivi majakunde hivi, mnene mnene, ana shape hivi, mzuri mzuri hivi. Bonge la pisi huko kwenye huu mtaa. Nahisi hamna mtu anayemzidi kwenye uzuri, kwenye uzuri. Sasa hivi unamfahamu? Na shida naye kwa sababu shida naye nilokuwa naye, wewe ni mwanaume mwenzangu, wewe nikuchane. Shida nilokuwa nayo mimi bwana, yule binti mimi nampenda, lakini sijui nitampata wapi. Anakaa kwenye huu mtaa huu.
Yaani bado kuna wanaume ambao wanaupenda mpaka hivi sasa. Yaani sitaki kuniambia ni kwamba na wewe mmoja wapo mpaka hivi sasa.
Mbona unadharau kijana? Sikia, unampata wapi huyo binti? Mimi nampenda kutoka moyoni mwangu, natamani nikutane naye hivi nimwambie.
Sasa sikia, huyo binti mimi namfahamu very well, yaani maisha yake kila kitu chake. Wewe cha kufanya, nipe namba zako.
Hapa sasa simu sijabeba. Sasa tunafanyaje? Kwanza wewe ni mwenyeji kwenye huu mtaa?
Mimi mwenyeji.
Wewe unaishi wapi?
Naishi kwa mzee Lukabila.
Mzee Luka au mzee hapo mbele? Mimi namfahamu mzee. Wewe ndo mjukuu wake au mwanae?
Hamna, mimi naishi kitaa cha pale. Hilo ukifika ukaniulizia utanipata.
Nikuulizie nani?
Mdoli Maarufu.
Ah, Mdoli Maarufu. Sasa tunafanyaje na nampataje?
Babu, si ushanipa kazi? Umesema kuwa mtaani kwangu unapajua.
Ndio.
Mimi nitafanya kama unavyotaka wewe. Ila jua kuwa kwamba hakuna kazi ya bure siku zote.
Kazi ya bure, naelewa, naelewa. Mimi mtu mzima, mimi naelewa. Hivyo vitu mbona sio shida, sio shida. Umeona?
Ndo mambo Sana.
Nakulisha mteni huo.
Ndo mambo.
Lakini ufanye kweli sasa. Nimekuamini kwa sababu kwa mzee.
Kuhusu hilo, mimi naenda kutongozea, yani kama unavyotaka wewe.
Maliza. Tena ikiwezekana maliza kabisa.
Sasa sikia, yani jioni wewe njoo hapa. Utanikuta na nitakupa jibu lako, na ikiwezekana hata huyo mtoto ambaye unamsemea atakuwepo.
Sawa mwanangu, hela hiyo lakini.
Hela kwani makaratasi bwana.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo jioni tukutane pale.
Usiwaze, usiwaze, jioni njoo.
Sawa, haina noma.
Basi ndo kama hiyo mdogo wangu. Au si ile swala lako bwana mimi nalifuatilia. Sababu yule bwana yule Chiara yule alisafiri. Kwa sasa nilipompa mazingira yako akaniambia bwana nikirudi wewe dogo mwambie aje.
Mwanangu bwana nimekukuta mwanangu yani. Yaani kwa natoka kwa nyumbani kabisa, najua kabisa mwanangu nikija hapa nikukute mwanangu kwa nini nikwambie mwanangu. Hii imekuwaje mwanangu ulivyonifanyia mwanangu?
Mbona jazba mwanangu? Mbona jazba?
Imekuwaje mwanangu?
Poa, sasa sikia mwanangu, naona naona poa basi, hamna noma.
Sasa wabaridi mdogo wangu ndo kama hivyo basi nitakupigia. Sawa.
Wewe imekuwaje mwanangu jana umenifanyaje mwanangu jana?
Nimekufanya nini tena ndugu yangu?
Wewe unipigia simu unaniambia milioni 15 nichukue. Wewe milioni 15 ipi mwanangu?
Basi kaa chini basi tuzungumze, kaa chini basi, kaa chini.
Wakati mimi nakupa 5,000. Sasa mwanangu uko nyumbani, uko nyumbani, uko nyumba huko.
Kaa chini basi, wewe si ndugu yangu.
Nimeacha ugomvi mwanangu. Unagonganisha watu mwanangu.
Mimi nawe hatuzuliani. Unajua jana, nisikize basi, nisikilize.
Wewe milioni 15 unaitoa wapi mwanangu wewe jamaa?
Unajua jana pale kilichonikuta ndugu yangu. Nilikuwa nipo na mtoto mmoja mkali kwenye antosi, unajua mambo yetu.
Ah, sawa, umeongea pumba zako. Ah, nyumbani kuna ugomvi.
Ah, shemeji mimi namuweza yule tamaliza tu.
Umefanya toka ah, kuona mweza.
Yule shemeji mimi namuweza tamaliza, usijali.
Ah, chanzo cha kuongea mambo yote ya jana ilikuwa ni nini?
Sema bwana, jana ndugu yangu nilikuwa na mtoto mmoja mkali. Nimetulia, kuna nyumba pale nilikuwa nimeenda kudalia chumba. Sasa wale watu walionipeleka wakawa wamechelewa, wangu imepita chuma hiyo.
Ah, sawa mwanangu wewe jamaa. Yaani ukianza tu mtu anapita anatingisha tu mwanangu leo umo.
Ah, kaka, ng'ombe azeeki maini baba.
Ah.
Yaani imepita chuma, malaika sio malaika. Ndugu yangu, jicho limenitoka, mtoto kama mbele imefika pale ndo oh bwana, chukua hiyo milioni 15. Yaani pale naongea vile sio mimi, sio akili yangu.
Sio mwanangu umeniacha msala mwanangu kwenye milioni 15.
Hamna mama, huyo mama Shabani tutamaliza bwana.
Kwa sababu mama mtu yeye ananiomba ni kwenye meza niweke hela, lakini hela sina, namwambia hela sina. Anasikia kwenye simu milioni 15.
Kweli lugha gonga na hiyo.
Kauchuna.
Yaani mimi napita.
Kaenda ndani kule kuchukua kijola hajanichambue mimi mwanaume mzima.
Sasa yote mwanangu tuachane nayo.
Ehe.
Hapa bwana nina dili hapa.
Dila hela, sasa dila hela kweli. Kwanza 5,000 yangu vipi sasa?
Wewe unajua hiyo kwenye ile dili sasa 5,000 yako unapata na change.
Haya,
Simo ndio hapa nina dili, kuna nyumba bwana hapa inatakiwa ya milioni 15. Yaani bosi yupo kanyoka. Hapo yenyewe jana nilikuwa nimeenda kuangalia kuna nyumba nimeenda kuangalia sema nimemkuta mwenyewe hayupo. Sasa kufanya wewe kama una watu wako uko na nyumba nini, wewe nipigie au niambie tu tukamalizane. Yaani bosi yupo vizuri kanyoka hivi anataka nyumba leo kesho.
Nyumba hamna bwana. Nyumba mimi natoa wapi jua lote hili babu? Anauza nyumba kwenye jua hili nani?
Sasa tunafanyaje hapa?
Wewe nipe 5,000 yangu. Hiyo mambo yako ya nyumba utajua mwenyewe.
Shehe, 5,000 nitakupa. Mbona una wasiwasi?
Mimi nakujua, yaani mimi nakujua mjajai.
Hela nyingi ujue hii. Yaani jamaa bosi anasumbua muda wote hapa. Yaani muda wote bosi anasumbua. Milioni 15 hii hapo imenyooka.
Ah, sawa sawa. Tunapata wapi hiyo nyumba? Mimi sina nyumba.
Mimi jana nimeenda wao mbele nimetafuta wewe siku nzima nilichoambulia kumuona mtoto mzuri. Kwa sababu wewe mwanangu na mimi najua kazi zetu tunajuana. Sote watu wa mjini hapa.
Mwanangu mimi sina hela ujue leo. Twende mwanangu.
Najua mimi mwenyewe Ni mwenyewe mwanangu hela sina hapa.
Leo Sina leo unajua.
Kwa hapo tuangalie tunafanyaje ili tupate hela.
Basi tufanye mchakato, wewe si ndio
Dili ndio ile hapa, dili ndio ile hapa
Sasa milioni 10 najua ile umeitoa wapi babu?
Hela chuma mambo yako. Mtoto.
Ah, sio mambo yangu wewe.
Ah, wewe sikujui hapo. Mimi sikujui wewe, acha mambo yako bwana, wewe unanizuga.
Sasa sikia. Sio mambo yangu bwana, wewe sikia. Wewe sikia. Mimi nakuja hapa.
Sasa unaenda wapi?
Nakuja.
5,000 yako utaki tena?
Ah, wewe mimi nakuja.
Wewe vipi wewe? Ah, unaanza muua wewe mzee wewe. Hela za udalali. Hela mna dalali mwenye hela. Hela za dhuluma.
Udugu nakuja. Nipo kibarazani hapa kwa Mama Amina, nakuja sasa hivi shoga yangu. Sasa hivi nafika.
Mama.
Emsubiri kwanza. Shikamoo.
Wewe na bwana, mambo shikamoo nini? Hebu njoo basi.
Nimekwambia shikamoo.
Chana nalo vipi mzima?
Poa.
Ndio masiku.
Nzuri.
Unanikumbuka?
Hata sikukumbuki.
Kweli?
Ndiyo.
Ah, Maria.
Kwani unanijua mwenzangu?
Sasa ningekuita jina.
Ha, basi mimi sikukumbuki.
Hebu kumbuka vizuri. Nimesahau na boy jamani.
Ah, yule mzee wa siku ile pale, yule mbabu yule.
Jina ndo silitaki.
Sasa ndio jina lako. Wewe ujuoni kama ni mbabu hapo ulipo?
Barobaro kabisa.
Baba samani, naomba ukome.
Wa vipi mwanangu hela yangu sasa mwanangu?
Kumbe leo unadaiwa. Na wewe nyumba ya blue upo hapa. Mbona nikuelewa?
Unamjua
Nikuulizani nyinyi mnajuana?
Wewe ndio unaweza unamjua ni babu ni maana yake nini?
Wote waongo, hamna hata haya.
Da mwanangu, wewe mwanangu umekuja mpaka huku mwanangu.
Sasa kinachokuchekesha nini?
Wewe sasa vitu vyako vile bwana.
Mimi wewe, mimi na tulishazungumza vizuri. Wewe huko umepata nini? Mimi nilikuwa nishampanga mtoto ndio kashaingia tayari.
Na uzee huo mwanangu utampata mtoto mbichi kama yule babu?
Mzee au sio?
Ah, wewe mwenyewe ujioni au? Au ndio vile nyani au ni kundule?
Ah, ni katika siku umezingua leo mwanangu umezingua. Mpaka zina watu kama nini au sio? Ah, sawa. Umepata nini?
Kwa hujampata umempata. Sasa unaondoka babu?
Wewe achana na mimi bwana.